Cha Uriri wameendelea na maandamano kwa wiki ya pili sasa, wakifunga barabara kuu ya Kisii Migori. Wanadai kuwepo kwa ongezeko la ufisadi katika serikali ya kaunti, suala ambalo limesababisha kuchelewa kwa kufunguliwa kwa chuo hicho. Waandamanaji hao sasa wanaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuingilia kati na kuchunguza kashfa hiyo. Wanahimiza uwajibikaji na uchukuaji wa hatua kali dhidi ya wahusika wote ili kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa ipasavyo. Maandamano hayo yameathiri shughuli za kawaida katika eneo la Uriri, huku wakazi na wanafunzi wakiendelea kushikilia msimamo wao hadi haki ipatikane.
Tunauliza kwa nini, kazi yao ni nini hapo kwa county? Si wanaona Uriri Polytechnic inafilisika na wako tu wazima na wanaona ni nini? Walienda huko kushughulikia tu mfuko yao ama walienda kufanyia kazi watu kama sisi?
The contractor has not been paid. That's why he has locked the facility. The county governor, Dr. Ochillo Ayacko, pay the contractor so that the contractor can open for us this facility. Achwora should not demand the 30%. What's 30% for? If you want 30%, please let the polytechnic be open, then Achwora do his work, then demand the 30% on the table with the governor there. Let them pay the contractor first, then they come and demand that on their own side. They open for us the polytechnic so that we can go there.
I'm a student at the Uriri Vocational Center training over here. We are going through a lot in this polytechnic over here. We have the building that was started by the current governor, former governor Zachary Okoth Obado, and the building had been finished. And up to this time, the building has not been launched. And most of us, we are suffering. There's even the other classes, there are rains which are dropping. And also most of us, most of the students coming from around are also going to other schools like Oyani Polytech, Oyani Vocational Training. Some are going to Kisii, some are going to Mawego. And most of the courses that are being offered there can be offered in Uriri Vocational Center over here. So we were asking the government, the county government, the current working government, Dr. Ochillo Ayacko, and other government, most of the CS of education in Migori sub-county, please come and open for us this building so that the students can learn, so that most of us, we don't suffer going to other schools.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.